Sasa katika vitu ambavyo hutaki kuviiga kabisa kwenye maisha ni vile vitu ambavyo of course ni vibaya, lakini kuiga vitu vizuri kwenye maisha sio kitu kibaya. Pia unaweza ukaiga ili kuweza kufanya pia vizuri kama mwenzako ambao walikuwa wametangulia na wamefanya poa sana. Sasa kuiga kitu na ukaferi pia na inakuwa ni mchongo, inakuwa sio poa kabisa. Kisha unapokuwa unaiga kitu cha mtu fulani bana, unafanya the same au unafanya bora zaidi na kuweka ubunifu mkubwa kabisa kwenye kile kitu ambacho umekiiga. Sasa kwenye game ya Bongo Flava kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiigwa na vitu vingi sana. Wasanii wamekuwa wakimkopi kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo, kuanzia aina ya promotion, aina ya muziki ambao amekuwa akifanya, basi kila mtu amekuwa akimuiga kwa aina yake. Sasa ukubwa ambao Diamond amekuwa nao bana, watu wengi wamekuwa wakitamani, wanakuwa waki appreciate sana. Bana, 2 days kwa zimepita, Diamond anaweza kuachia mkojo wake ambao unaitwa Natafanyaje, moja ya ngoma ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye upande wa audio, tayari ina watazamaji almost kama 300,000 fulani hivi ambao wameweza kuisikiliza. Sasa ukipita kwenye mtandao wa YouTube unakutana video ambayo imeshagusa 1M, nikimaanisha views milioni 1 katika mtandao huo wa YouTube bana. Ngoma hiyo ipo nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi kwenye jukwaa la YouTube. Sasa hiyo ngoma bana imeweza kufanya vitu vingi sana. The way inavyokuwa inaonekana, imeonekana ngoma fulani hivi ambayo of course ni kama singeli na imepigwa kwenye uswahilini sana. Respect kwa Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni mtu fulani wa kuchange sana maisha. Tunaona kwenye ngoma kama Yatapita, tukapita kwenye Zuena, alikuwa amefanya vitu ambavyo ni quite different kabisa na anawekeza mkwanja mwingi sana. Au inaweza kuwa ya kawaida, lakini bana video inakuwa poa sana. Sasa Diamond baada ya ngoma yake kuweza kufikisha views milioni 1 katika mtandao wa YouTube, akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja kupitia Insta story yake, akaamua kuchoresha maandishi ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Imefikia kipindi sasa Diamond Platnumz akitoa wimbo anashare Insta story tu na ngoma zinatembea. Hiyo wasanii wengine wasiige, maana watapotea. Oh, niwaambie mapema kabisa. Diamond alitoa tahadhari juu ya aina ya promotion ambayo amekuwa akifanya. Yeye anakwambia anatumia Insta story peke yake na ngoma inakuwa inaenda viral. Sasa wasanii wengine wanatakiwa wasije kabisa issue, kwa sababu wanaweza wakapotea kwenye game, kwa sababu ukubwa wao hauwezi ukafikisha kabisa vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz bana. Ngoma hiyo ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 1, yeye anakwambia ameiboost au ameifanyia promotion kupitia Insta story yake. Sasa hivi ukifanya challenge bana, unapandisha kupitia Insta story. Sasa wewe msanii ambaye unatamani kuiga kama Diamond, huwezi kufanya hivyo kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana na jina lake limekuwa kubwa. Mtu ambaye anakamata sasa hivi almost kama views bana, followers milioni 18 kwenye mtandao wa Instagram, huwezi kupambana naye na followers wako so chini ya 100 au sio bana? So hakikisha unakuwa na sisi, hakikisha unakuwa na mimi kuanzia hapa mpaka baadaye sana. Naitwa Chris JR, Chris Junior, ambaye nakuwa nakupatia update every day, kila time, kila saa. Enjoy the moment.